All of us will be blessed.
Vile tumesikia tangia Ijumaa,
The way we have heard from Friday,
ujumbe wetu mahali hapa ni nguvu katika neno,
our message today here, the power of the word,
ama nguvu iliyo ndani ya neno,
or the power in the word,
sio nguvu iliyo ndani ya vilivyoviumbwa,
not the power in the creation,
sio vitu ambavyo viliumbwa, ni nguvu katika Muumba.
not the creation. Now the power in the creator,
Maana hilo neno ndilo lililotuumba na neno ndilo lililoumba.
that is the word that created us. And the word created us.
Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika,
Without the word, nothing was created.
na katika neno giza halikutawala.
And in that word, the word could not exist.
Maana hilo neno ndilo nuru ya ulimwengu.
The word is the light of the world.
Kwa hivyo palipo na neno hamuna giza.
Where there is a word, no darkness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile tunapoleta mahali hapa siku ya leo ni kuitangaza hiyo nuru.
That's why we are here to preach that light,
Hatujakuja kutangaza vitu, bali tumekuja kutangaza hilo neno, maana ndilo linatufanya tuwe jinsi tulivyo.
not to preach things. We have come to preach the word. It is making us to be the way we are.
Pasipo hilo neno haviwezekani, na palipo na neno linawezekana.
Without the word, we are nothing. Where there is a word, everything is possible.
Bwana Yesu wasifiwe sana.
Praise Jesus.
Palipo na neno pana muunganiko wa vitu fulani, na palipo na neno pana mkusanyiko pa mambo fulani.
Where there's word, now everything is existing there. Where there's word, there's many things gathering.
Haleluya!
Amen.
Hata kama vilitengana, palipo na neno vinaunganika, maana linaunganisha kilichotengana, linarejesha kilichopotea, linainua kilichoshushwa.
Even if it is separated, where there is a word, they join together. It joins what separated and restore what was lost. Lift what was down.
Inaitwa nguvu katika neno.
The power of the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na Biblia nifunulie kitabu chake cha Luka Mtakatifu.
With the Bible, open the book of Luke.
Mbio mbio kwa wakati.
Luke.
Tumalize tuende nyumbani. Luka Mtakatifu 5 kuanzia penyewe.
We are reading Luke chapter 5 from there.
Yule amefika mnaweza soma.
Luke chapter 5 from there.
Nasemaje?
Chapter 5 from verse 1.
Verse 1.
Yes.
Yeah.
Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Ehe. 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 Genesareti. Yes.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Ehe. Yes.
Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Ehe. Yes. Ehe.
Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni.
Ehe, tunaona.
Hata alipokwisha kunena, aliwaambia Simoni, peka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Ehe. Ndio.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ati alipokuwa akitembea,
When he was walking,
alipokuwa kando ya ule mto,
and now behind the sea now,
angalia makutano walimsonga, makutano wakamzunguka.
and the crowd came to him, and the crowd surrounded him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kumbuka jinsi nimeanza, nikasema palipo na neno kuna mkusanyiko.
Now the way has started. Where there's word, now there's a gathering there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna mafuriko fulani ya vitu fulani.
There is a flood there, and things there,
Alipokuwa kando ya mto wakamsonga, mkusanyiko wa watu mkubwa.
and beside the sea, and they gathered to him. A very big crowd.
Yeyote aliyebeba hii neema ya neno, mkusanyiko lazima uonekane mbele yake.
The person who carried the crowd of the word, and the crowd followed him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Palipo na neno pana mkusanyiko.
Where there is a word, there's a crowd.
Kuna mkusanyiko wa baraka, kuna mkusanyiko wa neema, kuna mkusanyiko wa vipawa, kuna mkusanyiko wa kila aina ya vitu vyote.
There is a crowd of blessing, crowd of grace, crowd of big grace, a crowd of everything gathering.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa kando ya bahari, akawakuta ndugu wawili walikuwa wavuvi wa samaki.
When he was along the sea, he found two brothers. One are fishing now.
Wale watu walikuwa wametembea usiku kucha kule baharini wakitafuta samaki, lakini hakupata chochote.
They have been walking the whole night, toiling for fish, getting nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Maana walikuwa wanatumia akili zao, walikuwa wanatumia ukawaida wao, walikuwa wanatumia uzoefu wao, ila hawakuwa na lile neno.
Using their mind, using human ideology, using capability, but without the Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno alipofika mahali pale, neno likafika, akawapata wamekaa, wamechoka, wamefanya kazi ngumu, wamezunguka zunguka, wametembea huku na huku, lakini hakuna mavuno.
When the word came to them, and the word came to them, finding them tired, working the whole night, toiling the whole night, everywhere, but nothing.
Lakini neno alipofika akawauliza, enyi watumishi, ni nini mnafanya?
But when the word arrived, he asked him, you servants, what are you doing?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Akawaambia, chukueni vyombo zenu, pelekeni mule kando ya bahari, sogesheni katikati.
Don't take your nets. Take the deep waters. Take the deep waters.
Naye Simoni Petero akamwambia, Bwana, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, ila hatujavuna chochote.
And Simon Peter told Jesus, Jesus, we have been toiling the whole night, the whole night, but producing nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Palipo na neno kuna uwezekano wa chochote, pasipo na neno hakuna chochote.
Where there is word, everything is possible. Without the word, possible.
Wale jamaa walikuwa wamejaribu, walikuwa wasomi kama wewe, walikuwa wana nguvu kama wewe, walikuwa wana uwezo kama wewe, lakini haikuwezekana kwa chochote kile, hawakuweza kupata chochote.
They had tried. They were educated like you. They had the power like you. They had the power like you. But they could not succeed. They could not succeed.
Lakini Yesu alipofika mahali pale akawaambia, songesheni vyombo zenu, songesheni mashua katikati ya bahari, na mkashushe nyavu zenu, shusheni nyavu zenu.
But when Jesus arrived, he told them, put them in the deep waters. In the deep waters. And they put the nets there. Put the nets there.
Yesu ametutuma katika mji huu tukuambie jioni ya leo, sio mwisho wako, usione umechelewa.
And then he said the mountain, they tell you, it is not your town. It's not your waiting.
Neno limekuja mahali hapa kwa ajili ya kukuinua wewe ambayo uko chini siku ya leo, kwa ajili ya kukurejesha wewe ambaye uliondoka.
The word has come to lift you up. You sit down today to restore you who has been discouraged, so that you can come to Jesus.
Come back to Jesus. Rejelea kilicho chako, maana kuna urejesho mahali hapa.
Now restore. Why? Because there's a restoration here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ako pale anasema, mimi hata uniambie Yesu, Yesu hataweza.
Maybe someone is here saying, even if you tell him about Jesus, he cannot do it.
Katika Isaya 1 akawaambia, hizi sadaka mnazotoa kila siku, mnanichosha na hizi sadaka, maana nyumbani mwangu hata nina kondoo wenye mafuta mengi, ningetaka kujitolea dhabihu ningejitolea.
In Isaiah chapter 1, the offering you are offering the whole day, I am tired of them. Because in my house, I have even the lamb with the blood. If I want to offer myself, I can do it.
Kwa hivyo dhabihu mnazozitoa hazina dhamani yoyote mbele yangu.
What you are offering to me, it is not important to me.
Akasema, njooni tusemezane, ingawa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji.
Come to be reason. Even your blood is coming like blood, I will purify them like snow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linaongea leo.
Now the word is speaking today.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Neno linaita mtu siku ya leo.
Now I'm calling someone today.
Wewe ambao umezunguka sana, uliambiwa kwamba ukifanya itawezekana, lakini haijawezekana.
You have been roaming around. You have been told if you do like this, you succeed. But it has never succeeded.
Miaka inaenda ikirudi, unajaribu inashindikana.
Many years going and coming back. Trying all the ways.
Lakini siku ya leo kuna Yesu mahali hapa ambaye ndiyo hilo neno.
But today, there is Jesus here. He is the word now.
Yule mwanamke akatembea.
Now the woman walked.
Biblia yangu inaniambia kwamba mwanamke akatembea, akatumia fedha zake zote kwa waganga na wachawi, akaenda kwa madaktari, hata kwa manabii akaingia, hata akaangaliwa cheki kamili, lakini hakupata kupona.
The Bible says, the woman walked. Used all the money, all the witch doctors and sorcerers, going to the doctors, and even to the prophets, going everywhere checking, but no solution.
Aliposikia neno linapita mahali pale, hakutaka kuambia na mchungaji, hakufuata bishopu wake, hakufuata mwinjilisti, hakufuata waimbaji.
When he reached the word, and the word comes to him, he did not say to the pastor, he did not follow the bishop, he did not follow the evangelist, he did not follow the singers.
Alipenyeza katikati yao, akagusa zile vazi.
He went in the middle and he touched the clothes.
Nakwambia jioni ya leo, usingoje mume wako, usingoje mke wako, usingoje ndugu yako, wewe jipenyeze pekee.
I'm telling you tonight, don't wait for your husband, don't wait for your wife, don't wait for your brother. You just go alone.
Yesu yuko mlangoni, anabisha hodi.
Jesus at the door, knocking at the word, at the door, knocking.
Hilo ni neno liko mlangoni, linabisha hodi. Aliye tayari aingie kwangu, akae na mimi, nami nikae naye.
If you are ready, come to me, meet with me. I will be with you.
Na yote aliye na neno, hakuna lisilowezekana kwake.
Anyone with a word, there is nothing impossible with him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Umejaribu mara ngapi?
You have tried how many times?
Umejaribu mara ngapi?
How many times have you tried?
Umefungua mara ngapi?
How many times have you tried?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuita jioni ya leo.
Jesus calling tonight.
Palipo yeye pana uwezekano.
Where there's a Jesus, everything is impossible.
Palipo yeye pana uwezekano.
Everything is impossible with him.
Walipokuwa akitembea, Petero akamwendea Yesu, akamwambia, Bwana, masaa imefika ya jioni, angalia watu hawa wanasikia njaa, waache waende vibandani wakajitafutie chakula.
When he was walking, and the Peter went to Jesus, he told Jesus, now the time has come in the evening. Now look at These people, they are hungry. Let them go to the kiosks so that they can look for the food.
Yesu akawauliza, muna nini hapo muliko?
Jesus asked them, what do you have here?
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus, what do you have?
Ni kipi ambacho muko nacho? Yule bwana akasema, kuna kijana mmoja akajitokeza akasema, kulicho nacho ni mikate mitano na samaki wawili.
And that lady said, we have one little boy here. What do we have? There's 5 loaves and 2 fish.
Sikia,
Now listen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Neno linafanya vilio vichache vinakuwa vingi.
Now the word makes what is little to be more.
Kumbuka akina Simeoni katika bahari wakiwa wamefanya kazi usiku kucha, lakini hakuna chochote walipata.
Now remember Simon in the lake, toiling the whole night. Nothing they are getting.
Lakini neno lilipofika, neno alipofika akawapata wanaosha nyavu zao.
But when the word came, finding them washing their nets, telling Peter,
Akawaambia wakina Petero, Petero, songesha, songesha, songesha kule mbele na ushushe nyavu zako.
go to the deep waters, go to the deep waters, and drop them there.
Petero akamwambia, Bwana, tumefanya kazi usiku kucha, hata tumechoka, hatujapata chochote.
And Peter told Jesus, we have toiled the whole night, the whole night toiling. We are tired, getting nothing.
Lakini sikia neno, maana neno linafanya vitu vinakuwa vingi zaidi.
But now listen to the word. But it's going to make things be more.
Hata zile nyavu zao hata zikaanza kukatika, wakaanza kuita majirani.
Even their nets, even they were covered, calling the neighbors.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Kuna mtu anasema kama Petero alimwambia Yesu, alimwambia Yesu, Bwana, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha, hatujapata chochote.
Someone is saying, like Peter said, Peter told Jesus, but Lord, we have been working the whole night, the whole night, getting nothing.
Kuna mtu mahali pale anasema, nimefanya kazi ya Mungu miaka mingi, lakini hakuna mafanikio kwangu, hakuna chochote nimepata kwangu.
There is someone saying, I have been doing God's work for many years, but no benefit, no profit.
Hata ndoa iliisha nilipoingia kanisani, hata nilipofika kazini kazi ikaisha, nilipoingia madhabahuni hata neema ikakatika.
Even the marriage did not work. When I reached at work, even the job was finished. When I went to the altar, the grace got finished.
Lakini nakwambia jioni ya leo, kuna neema ndani ya neno.
Today I'm telling you, the grace in the word.
Kubali neno siku ya leo, hakufanye zaidi ya wengi, hakufanye mkuu zaidi yao.
Now get the word. And then it will help many people. And it will make you to be great.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Zakayo.
Someone called Zacchaeus.
Alikuwa tajiri kama wewe, alikuwa mwenye nguvu kama wewe, alikuwa na walinzi kama wewe, alikuwa na magari kukuliko.
Very rich person. Very powerful person. Very protected person. Big vehicles more.
Lakini huyu jamaa, kwa hivyo vyote alivyo navyo, aliangalia vyote ni bure.
But this guy, everything he was having, he said it is in vain.
Aliposikia hii sauti akajipenyeza, akasema, ningeomba nione huyu mtu anayetajatajwa, hata anaponya watu, hata inainua watu.
When he heard the voice, he went, he penetrated and said, I want to see the person. Person you always think about, that he heals, that he lifts the people.
Zakayo akatoka ofisini mwake, akaacha walinzi wake, akaacha wakili wake, akaacha magari zake, akaacha farasi zake, akapanda juu ya mkuyu.
That is coming from the office. He left the security. He left the advocate. He left the vehicles. He left the chariots. He climbed on the
Jinsi wewe umekaa mahali pale, hapo mahali uliko ndio mkuyu.
sitting there. Why he was sitting the sycamore tree?
Zakayo akafika mahali pale, akatamani kumuona Yesu.
He reached there, wanted to see Jesus.
Ni mtu wa aina gani?
What the kind of person he is.
Yaani ni hili neno linaweza fanya nini?
Guess what? He can do what?
Alipomuona Yesu siku ile, Yesu alipofika mahali pale akamwambia Zakayo, Zakayo, shuka, shuka leo hii imenipasa niingie nyumbani mwako.
When he saw Jesus, when Jesus saw him, he told Zacchaeus, now come down, come down. I has made me to come to your house.
Yesu anasema leo hii, wacha dhambi aingie nyumbani mwako, wacha ubaya aingie nyumbani mwako.
And today, let him see and come to my house. And leave the I come to your house.
Anabisha leo hii, aliye tayari ataingia kwake, atakayemkubali atakaa na yeye.
He's knocking. The one who is ready will come to him. Anyone who accepts him, he will sit with him.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haijalishi utakapookoka, haijalishi wakati utaokoka, wangapi watakuacha.
It doesn't matter what. It doesn't matter the time you'll be saved. How many people they will leave you.
Yesu alipoingia kwa Zakayo, watu wakaanza kunungunika, watu walianza kunungunika.
And Jesus came to Zacchaeus. People started complaining. People started complaining.
Tazama, ati huyu ni mwana wa Mungu, ameingia kwa mtenda dhambi.
This one is the son of the Lord, coming to a sinner.
Haijalishi watasema nini.
It doesn't matter what they will say.
Wewe jioni ya leo hemkubali Yesu afanyike njia kwako, maana yeye ndiyo njia ya kweli pamoja na uzima.
This night, accept Christ. Make the path on you. It is the right path and the life.
Amini Yesu siku ya leo afanye kazi na wewe.
Believe in Jesus to work with you.
Amini hili neno lifanyike makao kwako.
Believe the word and make it a living place.
Amini hili neno leo.
Believe the word.
Zakayo alipomkubali akaingia kwake,
And when Zacchaeus accepted him, he entered into him.
watu wakaanza kunungunika.
People started complaining.
Wakaanza kuongea ongea.
Started complaining and blaming.
Tazama, huyu ameingia kwa mtenda dhambi, ameingia kwa mtoza ushuru, anajiita mtakatifu, ameingia kwa mtenda dhambi.
Even this one has come to a sinner. He has come to the tax collector, saying he is righteous. He has come to a sinner.
Huyu mtakatifu hakukuja kutafuta watakatifu, alikuja kutafuta watenda dhambi.
This is the righteous person. He did not come to look for righteous. He came to look for the lost.
Huyu mtakatifu hakukuja kutafuta mapasta, hakukuja kutafuta manabii, hakukuja kutafuta wainjilisti, hakukuja kutafuta mitume.
This righteous was not coming to look for pastors. He was not looking for prophets. He was not coming to look for evangelists. Not looking for the apostles.
Amekuja kwa ajili yako wewe ambaye umepotea njia.
He has come for you. The one who is lost.
Yesu anasema jioni ya leo, utakapomkubali atakaa kwako, atafanya makao kwako, ataondoa magonjwa kwako, ataponya nyumba yako, ataponya ndoa yako, ataponya kazi yako.
Jesus is saying tonight, accept him and he will be with you. He will do many things. He will remove sickness. He will heal your house. He will heal your marriage. He will heal your work.
Kubali Yesu jioni ya leo afanyike makao kwako.
Accept the Christ today and he will dwell in you.
Sema amen.
Say amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu akamwambia Musa, nenda kamwambie Farao.
And Jesus told Moses, and he told Pharaoh, praise Jesus,
Bwana Yesu asifiwe. Aache watoto wangu waje waniabudu.
now leave my children to come and worship me.
Na Farao atakapokuuliza
And the Pharaoh, when he will ask you, who has sent you?
ni nani aliyekutuma, mwambie mimi ndiye niko niliyekutuma.
Tell him I am whom I am.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi ni ugumu gani ambao unapitia, haijalishi ni kipi kimekuwa kigumu mbele yako, Yesu anapokutangulia jioni ya leo, unapolipokea hili neno jioni ya leo, halikae ndani mwako.
It doesn't matter the trouble. It doesn't matter the problem. But when Jesus goes ahead of you, when you accept the word and it dwells in you, doesn't matter the doors, you will penetrate.
Haijalishi ni milango aina gani, utapita mahali pale salama. Neno utakapokutangulia, haijalishi vizuizi, haijalishi walisemaje, atakapokaa ndani mwako atapenyeza popote, utapenyeza popote.
When he will be with you, it doesn't matter the obstacles. What they said, when he will be with you, he will penetrate anywhere. He will penetrate anywhere.
Neno and the power in the word.
And the word and the power of the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Wengi tulikuwa tunatumika, ndio tulikuwa tukitumika sana, lakini hatujaijua nguvu katika neno.
Many people have been serving yes. Yes, have been serving yes. But we don't know the power of the word.
Tulikuwa tumefunzwa ya kwamba nguvu iko katika vitu, ati nguvu iko katika viumbe, vitu ambavyo viliumbwa.
Yes, you have been taught. There is a word, there is a power in things. There is a power in the items. The things that were created.
Katika Isaya 1 mstari wako 16 ikiteremuka hapo chini, Yesu akawaambia, hii sadaka mnaitoa, mumetoa sana, mumetoa zaidi na mumetoa sana, na mimi nyumbani mwangu ningetaka kujitolea, ningetoa.
But Isaiah chapter 1 and verse 16. When we continue, and Jesus told them, the offering you are giving, you have done it a lot. You have done it a lot. You have done it greatly. But in my house, I want to give out myself.
Niko na mbuzi wengi sana, niko na kondoo wenye mafuta, ningehitaji dhabihu, ningejitolea.
I have the bulls and the lambs. I have the lambs to give out. If I want offering, I can do it myself.
Akasema siku ya leo, egeukeni njia zenu, muache njia mbaya, egeukeni njia zenu, munirudie siku ya leo, egeukeni njia zenu, muachane na sanamu, egeukeni njia zenu, nitafanya makao na nyinyi.
He said today, turn away from your sin. Leave your evil ways and come to Jesus. Turn to me. Turn to me. And live along with the idols. Live along with the idols. I will dwell in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu anakuita jioni ya leo.
Jesus is calling you tonight.
Wakati umeisha.
The time has ended.
Wakati umeisha.
The time has ended.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa viumbe imeisha.
The time to depend on items that finished.
Sasa hivi ni wakati wa muumba.
Now this is the time of the Creator.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha muumba achukue nafasi ndani mwako, afanye makao maishani mwako, akae kwa hiyo ndoa yako, akae katika huduma yako.
Let the Creator take control and dwell in you and live in your marriage, live in your ministry.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yesu anasema jioni ya leo, yeyote aliye tayari afungue mlango wake, nitaingia nyumbani mwake.
Jesus is saying tonight, anyone who is ready, open the door. I will enter into the door.
Mlango ni nini?
What is the door?
Mlango sio huu unaona.
The door is not this one.
Mlango ni moyo wako.
The door is your heart.
Fungua moyo wako, Yesu aingie ndani, akae na wewe, akae na wewe, afanye makao na wewe.
Open your heart. Jesus to come in, live with you, to live with you, and do great things in you.
Jioni ya leo, haijalishi maneno gani walitaja kwa anga hii, haijalishi maneno gani walitaja kwa area hii.
Just tonight, it doesn't matter what that the people say. It doesn't matter that they said in this area.
Tumekuja leo kwa neno la Bwana liishio milele.
I will come here so that the word of God and that it lives forever.
Umekuja leo hii kwa neno la Bwana linaloumba
We have come today by the word of the Lord that it creates
chochote siku ya leo. Bwana nena katika jina la Yesu.
everything today that Jesus is going to speak.
Mahali hapa siku ya leo, Yesu anatamani kutembea mahali hapa.
And today here, God wants to visit here.
Anasema, mwanadamu, fungua moyo wako, achana na viumbe vyovyote, maana umetoa ya kutosha.
He's saying, open your heart. Live in the creation. You have offered a lot, but offering cannot heal you.
Dhabihu haiponyi wapendwa, dhabihu haipeani ndoa, dhabihu haifungui kazi, dhabihu sio njia ya uzima.
The offering cannot give marriage. Offering cannot open a work. Offering is not Way of life.
Wachana hivyo unakudanganya.
Live along that.
Kubali Yesu jioni ya leo.
Accept Christ today.
Na kama dhabihu ina nguvu, mbona hujafanikiwa?
Even if the offering has power, why is it you have not succeeded?
Mbona bado hauna mume?
Why is it you don't have a husband?
Mbona bado hauna mke?
Why is it you don't have a wife?
Mbona bado hauna kazi?
Why is it you don't have a work?
Na hata kama umepata kazi, unafanya mwezi moja, mwezi wa pili unafutwa.
And if you have a work and you do 1 month and the second one is finished, if it is an offering, if it doesn't have power, accept Christ today.
Kama dhabihu haina pesa, kama haina nguvu, kubali Yesu jioni ya leo. Kubali Yesu jioni ya leo.
Accept Christ today.
Vyake vinaishi milele.
Everything is eternal.
Vyake vinaishi milele.
Christ is eternal.
Vyake vinaishi milele.
For Christ is eternal.
Wapendwa, njoo kwa Yesu leo.
Come to Christ today.
Anasema nirudieni, nami nitawarudia.
He is saying, come to me, and I will turn to you.
Njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Come to Christ today.
Napomaliza,
As I sum up,
Bwana Yesu asifiwe.
praise Jesus.
Nataka niambie mtu jioni ya leo.
I just want to tell one person today.
Haleluya.
Praise Jesus.
Paulo akatuuliza, hizi dhabihu mnazozitoa ingelikuwa zinaweza waponya, mungetoa mara moja na zingewaponya.
And Paul asked, the offering you are offering, if it could heal you, you could have done once, and it could have healed you.
Ingekuwa zinaweza waokoa, mungetoa mara moja na zingewaokoa.
If it can save you, you could have done once, and it could have saved you.
Na ikiwa haziwezi waokoa, kubali jina la Yesu, linaponya milele, linaokoa milele, halina madoadoa, halina dokodoko.
If it cannot save you, accept the word of Christ. It heals forever. It saves forever. It doesn't have riches. It doesn't have worries.
Kumbuka yule mwanamke alitoa dhabihu zake, alitembea kwa madaktari, hata kwa waganga, lakini hakupona.
I remember the woman gave out offering, going to doctors, even to witch doctors, but was not healed.
Hiyo pesa yako nunulia mumeo nguo.
Your money, go and buy your clothes money.
Hiyo pesa yako nunulia mtoto wako nguo.
Go and buy clothes for your child.
Wacha kupelekea wale.
And go and serve Jesus.
Wale ni wanafiki wanaotaka kushiba wao, wanakudanganya usiku na mchana, ati toa barikiwa, ati njoo nikuombee na uloe maji yako nami nitakubariki.
The hypocrites, the people who want to they keep on cheating you. And give them to bless. Give them can pray for you, so that you can get your reward and will bless you.
Mwanadamu habariki, Yesu ndiye anayebariki.
The human being cannot bless. It is Jesus to bless.
Sio pesa yako, sio dhabihu yako, ni neno la Bwana.
It is your money, not your offering. The word of the Lord.
The power of the word.
And neno lenye nguvu.
Ingelikuwa mwanadamu ana uwezo,
If a human being could have power, if your money can save.
ingelikuwa pesa zako zinaweza okoa, Petero angevua, wangevua tu.
Now Petro could continue fishing. They continue fishing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini Yesu alipofika,
But when Jesus arrived,
haijalishi majira, haijalishi masaa, kubali Yesu jioni ya leo afanyike Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
it doesn't matter the time, it doesn't matter the seasons. Accept Christ today and to be the Lord and the Savior of your life.
Achana vitu ambavyo unadanganywa.
Then live along people who are deceiving you.
Mpendwa, vitu vilivyoumbwa havina uhai.
The thing that were created doesn't have life.
Chochote kilichoumbwa hakina uhai.
Anything was created, it does not have life.
Siku ya leo kuna mtu anadanganywa, kuna mtu anaambiwa hata unapoota na mtu aliyekufa.
Today, there is someone who is being deceived, someone being told. When you see someone who has died, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata huyo mtu bado anakutaka, hata unakuwa rafiki yake.
Now that the person still wants you, you become his friend.
Kwa hivyo kuna mambo fulani hukufanya kwake.
Now there's something that you not do to you.
Kwa hivyo chukua sadaka, nenda kwa nyumba hiyo mtu, hatiomba msamaha.
Now take the offering, go to the house of that person, and now ask for forgiveness.
Najiuliza siku ya leo, kati ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa wanaingililiana wapi?
I'm asking a question. And the person who is living and the person who is dead, where are they coming together?
Yesu ni neno lililo hai, yeye ni Bwana wenye hai.
Jesus is the word of life. The Lord of life.
Kwa sababu yeye yuko hai, tunamwabudu katika roho na katika kweli, hatuabudu waliokufa.
He is life. Worship him in spirit and in the truth. We don't worship dead people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wapendwa, jioni ya leo, kama pastor yako huwa anakuambia hiyo, Bwana Yesu asifiwe, hama kwa hiyo kanisa.
Now, brethren, this night, if your pastor tells you like that one, praise Jesus. Now just leave that church.
Sikwambii uombe hama, anaabudu sanamu huyo.
I'm telling you to continue praying, but leave. He is a worship of idols.
Bwana Yesu asifiwe. Kama pastor yako bwana anakuambia ati mama yako alikufa, lakini ako na machozi, ati bado analia kwa sababu yako.
If your pastor still tells you, your mother who died, but is now having tears, he is still crying for you.
Sasa aliyekufa na aliye hai ni wanakutania wapi?
The one who died and one who is alive, where are they coming from?
Achana hiyo kanisa, toka.
Now leave that church.
Sikwambii ukae, nasema toka.
I am telling you not to live there. Run away.
Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Yesu naye mhubiri si Mungu wa waliokufa, bali ni Bwana wa walio hai.
Now the Jesus you are preaching is not the God of death. It's the God of people who are alive.
Alisema wacha wafu wazike wafu wenzao.
He said, let the dead bury their dead.
Kwa hivyo kama bado anasikiliza kwa waliokufa, yeye mwenyewe amekufa.
And he is still alive. The people who are dead, the person is dead.
Kwa hivyo hama kwa hiyo kanisa.
Leave that church.
Sisemi ukae, nasema hama.
I'm not telling you to remain there, but run away from that church.
Na kama utahama nikukute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utahama nikukute, nitakukaribisha mahali na hubiri saa hii.
And if you run away, I will welcome you where I preach.
Bwana Yesu asifiwe. Maana katika Mathayo 10 tuliambiwa kwamba tulipochaguliwa tukatuma duniani.
In Matthew chapter 10, we were told, when you were called, send away the whole world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana akatuambia msiingie katika nyumba za Wasamaria na msitembee katika nyumba za mataifa wala njia za mataifa.
And Jesus told us, and don't go to Samaritans, don't go to the Gentiles, but the Gentiles.
Akasema ni bora mwendee kondoo wa nyumba ya Israeli wale waliopotea.
And he said it's better go to the Israelites, the people who are lost.
Waliopotea ni nani?
Who are lost?
Nyinyi ambao mnadanganya kwa dhabihu na sadaka, huyo ndiye aliyepotea.
The people who are being deceived about offering. That's the person who has been deceived.
Wacha nikwambie siku ya leo, mnafikiri aliyepotea ni mlevi, mnafikiri aliyepotea ni msherati.
Let me tell you today. You think the one who is lost is a drunkard. You think it's a fornicator.
Waliopotea wako hapa madhabahuni, wako hapa hapa kanisani.
The people who are got lost are on the altars. They are in the church.
Kwa hivyo nakwambia siku ya leo, haijalishi unanibebaje, haijalishi unanichukua aje, wewe nibebe jinsi utakavyonibeba, natoka hapa naenda kwangu.
I am telling you today. It doesn't matter how you are carrying me. It doesn't matter how you carry me. But take me how you're going to take. But after leaving here, I'm going to my home.
Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili sikuji kanisani mwako, naenda kuabudu Bwana.
Praise Jesus. And on Sunday, I'm not coming to your church. I am going to worship Jesus.
Na kama wewe uko na kanisa, naondoka leo.
If you are having a church, and I'm leaving out today.
Kama ni lako naondoka.
If it's your church, I'm coming out today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Akasema katika Ezekieli 34, Ezekieli 34, Bwana akasema, kwa sababu alikuwa ametuma neno ndani ya watumishi wake, lakini watumishi wake wakaligeuza lile neno, wakaanza kulifanyia biashara, wakaanza kukula vinono vinono.
And he said in Ezekiel 34, Ezekiel 34, and he said, because he had sent the word, and in his servants, and their servants, and they changed the word, and started working for the business, started working for merchandising.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hawajalishwi na washirika, hawajalishi na washirika wao.
They are not ready for caring them. They don't care their members.
Hata akipotea hajali, hata akienda hajali.
And even if they are lost, they don't care. Even if they live, they don't care.
Na bila Biblia imetuambia siku ya leo, palipo na neno pana mkusanyiko.
Today I'm telling you, where there is a word, there's a gathering.
Kama kanisa yako wanahamahama, tafuta ile neno siku ya leo, pokea ile neno siku ya leo.
Where the church people are roaming around. Now take this word. Take this word.
Palipo na neno pana mkusanyiko, pana urejesho, pana muunganiko.
Where there is word, there is a gathering. There is restoration. There is a gathering.
Kama hakuna mkusanyiko kwako,
If there is nothing like gathering at your place,
karibu Believe and Obey, tunawakaribisha.
we are welcoming you at the Believe and Obey.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Palipo na neno, maana neno lina nguvu, lina uwezo wa kuvuta, wa kuregesha hata kilichokuwa kimeenda.
Where there is a word, because the word has a power. The word has strength. So to bring people and restore people, even the things that were lost, where there is a word, it brings it.
Palipo na neno linaanza kuvuta. Haijalishi lilikuwa limeenda kwa sababu gani, lakini neno likiingia linaanza kuregesha.
It doesn't matter what I've done, but when the word comes, it restores.
Na acha wale wageni ama kile ambacho hakikukua kinavuta popote kiliko.
And even the visitors, and even what was not there, it comes now.
Neno na utakatifu, sio neno tu, neno na utakatifu.
The word and the holiness. The word and the holiness. The word and the holiness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Siku ya leo tunahubiri neno, lakini utakatifu tumekataa kuutaja.
Today we are preaching the word, but no holiness. But no holiness.
Hatukitaja watakuacha.
We are saying if you talk about holiness, they will live.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia siku ya leo, kama kanisani mwako wataji utakatifu, siongee lolote, hama.
Today, if in your church they do not preach about holiness, run away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunahubiri Yesu, lakini wale ambao tunatumika kwa madhabahu, kwa sababu hatuna waume ama hatuna wake, eti kwa sababu tukitangaza utakatifu ati tutalipiwa nyumba na kina nani?
We are preaching about Christ. But the people preaching the gospel, because we don't have the wives and husband. Because when we talk about holiness, and the people do not pay your rent, and the pastor is okay.
Na huyo pasta ako sawa tu, huyo mchungaji ako sawa.
The pastor is okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Pasipo na neno watakuja leo 10, kesho wataenda wote.
Where there is no word, they will come 10, and tomorrow they will leave.
Mungu akasema, Mungu akasema, ni neno likasema, haiwezi peana chakula cha watoto, haiwezi peana nguruwe.
And God said, and God said, and the word said. Now he cannot take the food of the children and give the pigs.
Sasa vilivyo vyake hawezi weka mahali ambapo hayuko yeye.
And what belongs to Jesus, he cannot put where he is not there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Kwa hivyo siku ya leo ninaomba katika mji huu mupeke
Today, I am praying at Nairobi. Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Napomalizia,
As we wind up the message,
Bwana Yesu asifiwe. Naomba waimbaji tusonge mbele unapomalizia.
now the singers, you can come here
Haleluya. Na Mungu atubariki waimbaji tafadhali.
and may God bless you.
Kwa ajili ya sana Mungu atubariki.
Just come here as we finalize.
Tafadhali karibu, songea mbele, songea mbele.
Now singers, you can come now.
Waimbaji, Popote uliko tunaposikia neno hili na uko mahali unatamani kumkubali Yesu siku ya leo afanyike Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Now serious. Where you are and you are listening to the word, just come nearby to become your Lord and Savior.
Wewe umezunguka sana, umetembea sana, lakini siku ya leo tumekuletea Yesu anaishi milele, neno ambalo linaishi milele.
Now you have been roaming around, walking around, but today we have brought Jesus to the the word that's eternal.
Yesu anasema njoo kwake, atakufanya mwana, atakubeba mikononi mwake, atakupa chochote ambacho utakacho.
He said, come to me. He will make you to be a son. He will carry you in his hands. He will give you everything you require.
Naomba siku ya leo katika mji huu, nchi yangu ya Kenya, sikia neno, kubali Yesu akutawale.
Pray here in Kenya here now.
Nchi yangu Kenya, kubali Yesu akutawale.
Accept Christ to rule you. My country Kenya, accept Christ.
Natangaza nchi yangu ya Kenya, naomba Yesu atawale.
My country Kenya, I pray Jesus to reign.
The word of God and my word.
Neno la Mungu. Neno la Mungu.
Anasema neno langu liko na nguvu na liko na uwezo, liko na mamlaka.
And my word has the power, has strength and the power.
Asante, Mungu awabariki na Mungu awatende mema.
And may God bless you. And may God do